Mzimu uliotesa maisha yangu. Mzimu uliotesa maisha yangu. Hii ni sehemu ya pili ya mkasa wetu mzuri kabisa ambao unafahamika kwa jina hili la Mzimu uliotesa maisha yangu. Mkasa huu umewekwa kwa njia ya maandishi na mtunzi wako mashuhuri ambaye anaitwa Armstrong Makere. Unaweza ukampata kwa mawasiliano kupitia simu nambari 0714 410 509. Mkasa huu umewekwa kwa njia ya sauti moja kwa moja nami Ibrahim Hussein, ambaye kwa mawasiliano naweza ukanipata kupitia WhatsApp nambari 0758 18 77 07. Hii ni sehemu ya pili ya mkasa wetu mzuri ambao tulianza nao katika sehemu ya kwanza, na tuliishia pale ambapo nilikuwa ndani ya gari. Mara ghafla mtu akaanza kugonga katika dirisha langu la gari. Alikuwa akigonga kwa fujo sana, aligonga kwa shari. Nilijaribu kuwasha start lakini ikagoma. Nilijaribu kuwasha taa ikagoma pia. Nikaitafuta simu yangu ilipodondokea, kumbe mke wangu alikuwa bado hajakata simu. Ndipo nikaanza kuongea naye huku akiniuliza kwamba nimepatwa na nini, mbona nimeacha kuongea ghafla. Tuendelee katika sehemu hii ya pili ili ujue yule mtu alikuwa ni nani, kwa nini alikuwa anagonga kwa shari namna ile. Mume wangu, umepatwa na nini jamani? Mbona umeacha kuongea ghafla? Unanipa wakati mgumu. Na kuwazia wewe mume wangu. Niambie nini shida? Ongea basi, ongea baba. Mke wangu alikuwa akilalamika, lakini kabla sijamjibu chochote, ghafla nilishtukia kioo cha gari upande wa kushoto kwangu kikiwa kinagonga kwa nguvu sana. Nilishtuka sana. Nilipoangalia kwenye kioo cha gari kwa pembeni, kilikuwa kimesimama kiumbe ambacho kusema kweli hakielezeki. Mzimu sio mzimu, zombi sio zombi. Da, hichi nini tena jamani? Mungu wangu, naomba unisaidie mimi. Nilibaki kujiuliza mwenyewe. Sikujua kabisa kile ni kiumbe cha aina gani. Ilikuwa ni mara ya kwanza kukiona, ukizingatia ilikuwa ni usiku, tena mvua ilikuwa inanyesha, gari limeharibika. Nilikuwa naogopa sana, niliogopa mno. Kabla sijakaa sawa, mvua ilizidi kunyesha. Ilipiga radi moja ya nguvu sana iliyonifanya nipatwe na maruerue machoni. Akili ilikuwa kama imeniruka vile. Mara gari ikawaka yenyewe na taa za mbele zikawaka pia. Mimi huwa sina tabia ya kuogopa sana, lakini siku hii nilihisi mwili kufa ganzi. Mapigo ya moyo wangu nilikuwa nahisi yanapiga mara 100 kwa sekunde. Niliogopa mno. Niliingiza gia kwenye gari, alafu nikakanyaga mafuta kwa nguvu. Gari ilikubali kutoka kule mtaroni ilipokuwa imeingia. Nilitoka spidi nyingi sana. Niliondoka kwa kasi.
Saa kwenye gari ilikuwa ikisoma saa 6:15. Ulikuwa ni usiku. Nikiwa nawaza kile kiumbe cha aina gani ambacho kilijitokeza mbele ya gari yangu, na mbona kipo vile, kina muonekano wa kutisha, macho kama yanatoa moto, sura haielekei kufanana na ya binadamu kabisa. Kiumbe ambacho kilikuwa sio mwanadamu, maana angekuwa mwanadamu ningemjua tu. Nilijiuliza pia kimeishia wapi. Sikutaka kugeuka nyuma, nilizidi kukanyaga mafuta sasa. Nikawa nimemaliza kule bondeni. Muda huo gari ilikuwa ndiyo inapita maeneo ya makaburini. Nilikuwa nimemaliza kile kibonde na kuingia moja kwa moja ule mtaa ambapo watu wa zamani walikuwa wamezikwa. Umeme mtaani ulikatika, giza totoro. Radi zilikuwa zinapiga kwa fujo sana, ila muda huu kidogo mvua ilikuwa imepungua. Wakati napiga radi nyingine kubwa, macho yangu yalikuwa yanaangalia kule makaburini. Huwezi kuamini, nilikuwa nimekiona kile kiumbe kile kile ambacho kilijitokeza mbele ya gari yangu kule bondeni nilipotokea. Sijui ni maruweruwe. Nikazidi kutoa macho na kuangalia kwa umakini zaidi, huku nikipunguza mwendo kidogo wa gari yangu. Safari hii kilikuwa kimeonekana kama kimeshika mguu wa mtu uliooza. Kilikuwa kinautafuna, alafu kinaangalia sana kwenye gari yangu. Hii siyo hali ya kawaida. Jamani, mbona ndio mara ya kwanza kuona haya? Naota au ndio naona live? Nilijiwazia kwenye akili yangu huku nikizidi kuangalia kule makaburini. Mara nikashtushwa na mlio wa message kwenye simu yangu. Nikachukua simu na kuufungua ule ujumbe ambao ulikuwa umetumwa. Alikuwa ni mke wangu akiniuliza kwamba nimefika wapi. Nakaribia mke wangu, nipo hapa njia panda. Nilimjibu na kurudisha simu mahali pake. Nikazidi kuongeza mwendo. Nilifika njia panda na kuingia mkono wangu wa kushoto. Mtaa ulikuwa umetulia kimya sana. Radi ndo zilikuwa zinasikika kwa mbali. Nilipofika mbele kidogo, nikakunja kulia na kuingia mtaa wa nyumbani. Nilisimamisha gari getini huku nikipiga honi kama mara mbili. Wakati nasubiri nifunguliwe geti na mlinzi, umeme ukarudi na kufanya eneo hilo la nyumbani pawe na mwanga wa kutosha. Kidogo nilipumua, maana ile hali ya umeme kukatika na yale mauzauza niliyoyaona, nilizidi kuogopa. La haula! Kumbe ni bora hata umeme ungeendelea kukatika, maana nilipopiga macho kwenye side mirror ya ndani ya gari yangu ambayo huonesha watu wanaokaa siti za nyuma, nilipigwa na mshituko karibia nizimie, kwani kwenye siti za nyuma niliona mfano wa kiumbe ambaye nilikuwa nimemuona kule bondeni na baadaye nikaja kumpita pale makaburini. Sasa hivi nimemuona tena katika siti za nyuma ya gari yangu. Alikuwa anataka nini kiumbe huyu? Kipi ambacho anahitaji kutoka kwangu? Lo, niliogopa sana. Cha ajabu zaidi, baada ya mlinzi kufungua geti, sikuona kitu chochote kile kwenye gari. Nilijaribu kuangalia mara mbili mbili, lakini hali ilizidi kuwa ile ile.
Nikaingiza gari ndani na kuipeleka sehemu ya maegesho, yaani parking. Nikapaki kisha nikatoka nje ya gari langu, huku kwa mara nyingine tena nikienda kuangalia ndani ya gari za siti za nyuma. Wakati huu nilikuwa mimi na mlinzi ili kuhakikisha kama kweli hakuna mtu. Nilichungulia na kuangalia kwamba kile kiumbe kilikuwepo ama la. Naam, hiyo ilikuwa ni sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri ya maisha iitwayo Mzimu Uliotesa Maisha Yangu. Mkasa huu wa kweli umeandikwa na mtunzi wako mashuhuri aitwaye Armstrong Makere, ambaye kwa mawasiliano naweza ukampata kwa simu nambari 0714 410 509. Mkasa huu umeletwa kwako kwa njia ya sauti na mimi Ibrahim Hussein, ambaye kwa mawasiliano naweza ukanipata kupitia WhatsApp nambari 0758 18 77 07. Asante. Usikose sehemu ya tatu kujua kile ambacho kiliendelea.